السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuendelea na kitabu Tauhid, tukiwa tumefikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, walitirmidhi wa hasanahu an Anas radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yaqul qala Allah ta'ala ya ibna Adam law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfirah. Alhadith akhrajahu at-Tirmidhi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ameipokea Tirmidhi na ameifanya ni hasan, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu asema amemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibna Adam, e mwanadamu, law ataitani biqurabil ardi khataya, lau kama utanijia mimi na mfano wa hii ardhi ukaijaza madhambi, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kisha ukakutana na mimi hali ya kuwa haunishirikishi pamoja na mimi chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, mimi pia nitakujia na mfano wa hiyo ardhi uliojaza madhambi, nitakujia na mfano wake msamaha unaotoka kwangu. Anas huwa Anas ibn Malik ibn an-Nadhr al-Ansari al-Khazraji khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Anas jina lake kwa ukamili ni Anas ibn Malik ibn an-Nadhr katika al-Ansar al-Khazraji, alikuwa ni mtumikiaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khadamahu 10 sinin, amemtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa miaka 10. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwombea dua Anas ibn Malik, alimwombea dua na kumwambia, e Allah, mzidishie Anas mali na watoto na muingize katika pepo yako. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia mali nyingi sana Anas ibn Malik, alikuwa na mali nyingi na watoto wengi. Wakipokea wapokezi wanasema wakati mmoja Madina kulipokuwa na ugonjwa wa Taun, alizika yeye mwenyewe Anas zaidi ya watoto wake 80, na mpaka kufa kwake, kabla hajakufa yeye mwenyewe Anas ibn Malik amezika watoto wake zaidi ya 100. Wa adkhilhu aljanna, na kadhalika Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ana Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwombea aingizwe Anas ibn Malik katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mata sanata 92 wa qila sanata 93 hijriya wa qad jawaza al-mi'a. Anas ibn Malik alikufa mwaka 92, wengine wanasema 93, lakini yeye mwenyewe miaka yake alikuwa imeshapita miaka 100. Kwa hiyo umri pia kadhalika alikuwa umri mrefu. Walitirmidhi wa hasana, ay rawa at-Tirmidhi fi sunanihi alhadith almadhkura wa hasana isnada. Qurab katika hii hadithi biqurabi al-ardi bidhammi al-qaf wa qila bikasriha, ukisema qurab ama qirab yote ni sawa. Wadhammu ashhar, na kusema qurab ndiyo ashhar kwenye hadithi. Wa huwa mil'uha au ma yuqaribu mil'aha, ni kuijaza hii ardhi madhambi, ukaja na madhambi ukaijaza hii ardhi au ukakaribia kuijaza hii ardhi madhambi, Allah atakuletea na mfano wake ulivyokuja nayo, msamaha unaotoka kwake. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a, ay thumma mutta hala kaunika saliman min ash-shirk, wa hadha shartun fi alwa'd bihusul almaghfira. Kwenye hii hadithi umekuja na madhambi mfano wa hii ardhi, lakini ukaja hali ya kuwa hujamshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote. Wanasema hapa maulama ni kwamba ufe na hali kama hii ya kwamba hujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala uchembe cha ushirikina hauna. Hii ni sharti ndio ili upate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maghfira, alghafru lughatan as-sitru wa shar'an tajawuzu Allahi an khataya wa dhunubi ibadihi. Maghfira kilugha maana yake ni kustiri.
Na kisheria ni kwamba kusamehewa makosa na madhambi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Almaana alijmali lilhadith, maana ya ujumla ya hadith: yukhbiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an rabbih azza wa jalla annahu yukhatibu ibadahu wa yubayyinu lahum sa'ata fadlihi. Yotoa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa ni mwenye kuwaeleza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwabainishia wao ukunjufu wa fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umekuja na mfano wa hii ardhi madhambi, na mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea msamaha. Hii ni ukunjufu wa fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu yaghfiru dhunuba mahma kathurat ma damat duna shirk, na Allah subhanahu wa ta'ala yasamehe madhambi mengi yatakavyokuwa katika hayo madhambi maadamu yako chini ya dhambi la ushirikina. Wa hadha alhadithu mithlu qawlihi ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hii aya inafanana, hii hadithi inafanana na aya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi la ushirikina, lakini anasamehe madhambi ambayo kwamba ni madogo yaliyokuwa chini ya dhambi la ushirikina kwa yule anayetaka kumsamehe. Allah subhanahu wa ta'ala tena yasema, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Sema ee Muhammad, kuambia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakiacha ukafiri wao na ushirikina wao watasamehewa yale walioyatanguliza katika madhambi. Kwa hiyo kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha dhambi la ushirikina, hata chembe hata kidogo usibaki nayo, ukafa katika hali kama hii, yale madhambi mengine uliyoyafanya ambayo kwamba ni madogo hayafikii dhambi la ushirikina, ni garantia Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe haya madhambi. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hadith na mlango ambao kwamba tuko ndani yake, anna fihi dalilan ala kathrati thawabi tauhid wa annahu yukaffiru dhunuba mahma kathurat, ni kwamba kuna dalili ya kwamba thawabu zinakuja nyingi kwa sababu ya tauhidi ya mja, na kwamba tauhid inasamehesha mwanadamu madhambi aliyokuwa nayo vile atakavyokuwa hayo madhambi katika wingi. Ma yustafadu min alhadith, kuna faida gani tunapata kwenye hii hadith? Faida ya kwanza, fadlu tauhidi wa kathratu thawabi. Faida ya kwanza ni fadla ya tauhid na wingi wa thawabu inayotokamana na tauhid. Faida ya pili, saatu fadlillahi wa judihi wa rahmatihi wa afwihi, ukunjufu wa fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu wake na rahma yake na kusamehe kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fadla ya tatu, الرد على الخوارج الذين يكفرون مرتكب الكبيرة التي هي دون الشرك. Kuna kuwarudi watu ambao kwamba wanajulikana kama al-khawarij. Hawa watu wanawakufurisha wenye kufanya madhambi makubwa. Mtu mwenye kufanya madhambi mengine makubwa, asariqa wazina, haya madhambi al-khawarij hawa wanasema hawa watu sio Waislamu, na haya madhambi yako chini ya ushirikina, lakini wao bado wanasema hawa watu sio Waislamu. Hii ni makosa ambayo kwamba wanafanya. Faida ya nne, ithbatu lkalami lillahi azza wa jalla ala ma yaliqu bijalali, ni kwamba kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kulingamana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Muislamu unafaa uwe ni mwenye kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza. Usiulize Allah yazungumza vipi, ako na mdomo, ako na meno. Kwa sababu gani? Siku ya Kiyama kuna viumbe vitazungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wala havina vitu kama hivi. Sio lazima kitu kiwe na chaweza kuzungumza ni kwamba lazima iwe na meno, iwe na ulimi, iwe na mafizi. La, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala yasema, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Siku ya Kiyama watu watakuwa ni wenye kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ulifanya dhambi hili, wanakataa; ulifanya dhambi hili, wanakataa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yasema, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, tutafunga midomo yao. Nini itatupatia sisi ushuhuda? Tutauliza ngozi zao.
Mimi sitawauliza nyinyi mtumie mdomo kunijibu, la, nitauliza ngozi zenu ndo zitakazonijibu. Sasa watu watakuwa ni wenye kuambia ngozi zao, nyinyi mbona mnatutolea ushahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ngozi itawajibu watu na kuambia antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ni Allah ndo ametuzungumzisha sisi tukamjibu, wala sio mtu mwingine, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuzungumza sio lazima kuwe na meno, kuwe na ulimi na mambo mengine kama haya. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza, ya ibna adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya. Haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza. Faida ya tano, bayanun limaana la ilaha illa Allah wa annahu tarku shirki qalilihi wa kathirihi wa la yakfi qawluha bil lisan. Kuna kubainisha maana ya la ilaha illa Allah na kwamba kuacha ushirikina, unaacha ushirikina iwe ni kidogo yake na wingi wake, unaiacha ushirikina kwa ujumla. Wala yakfi qawluha bil lisan, wala haifai kutoshelezeka kusema la ilaha illa Allah kwa ulimi peke yake, unaifanyia kazi kalima ya la ilaha illa Allah. Faida ya sita na ya mwisho, ithbatu al-ba'thi wal-hisabi wal-jazaa, kuna kuthibitishwa kwamba kutafufuliwa watu na hesabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kila mmoja atakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia yasema, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh, hakuna yoyote kati yenu nyinyi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamzungumzisha. Kwa hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda wewe peke yako, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iko kufufuliwa, iko hesabu, iko malipo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.